أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منه تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل القرآن العظيم حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم نور قلوبنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن، وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا اللهم على تمام وأداء بالقلب واللسان برحمتك يا أرحم الراحمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Katika wakati wetu kama huu, wa kipindi chetu kama hiki cha kukumbushana ayatul ahkam katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya zilizobeba hukumu ya kisheria katika Qur'an. Darasa letu hili leo tumesoma aya ya 28 na 29 katika suratu Ali Imran. Na maana aya zilizopo za ahkam katika suratul Baqara ambao ni sura ya pili, tumemaliza ahkamu shar'iyya zilizopo katika suratul Baqara. Tuingia kuzianza aya zinazotuelezea ahkamu za sharia zilizopo katika surati Al Imran. Surat Al Imran ni sura ya tatu katika mpangilio wa Qur'an, na imeitwa Ali Imran kwa sababu ya Ali wa Imran wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina ila akhir al-aya. Kwa hiyo imeitwa Ali Imran. Hizi sura katika Qur'an zina majina tofauti, wala hakuna sura ina jina sawa na sura nyingine. Kila sura ina jina lake na kila jina katika sura lina maana yake. Wengine utasikia sura nyingine huitwa paka sura za wanyama, majina ya wanyama. Sura nyingine huitwa majina ya wadudu. Sura nyingine huitwa majina ya watu binafsi ambao ni mitume. Hakuna sura ya jina la mtu wa kawaida isipokuwa sura za majina ya mitume. Na sura Zaitwa kwa matukio, kuna sura zaitwa kwa jinsia. Katika sura ambazo zimeweza kuitwa kwa majina ya wanyama zinajulikana, kuna sura inaitwa Suratul An'am, na ni sura kubwa, ni katika majina ya wanyama. An'am ni wanyama, na kwa nini inaitwa sura ya wanyama? Kuna sababu. Katika sura kuna sura huitwa Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Kwa nini ikaitwa sura ya ng'ombe? Kwa sababu kuna maana pale ndani iliyohusiana na ng'ombe, nawe ikaitwa sura za ng'ombe. Lakini usifikiri maana ya ng'ombe ni huu ng'ombe wetu tuliomzoea, la la la. Kuna very interesting story katika kukuongoza na katika kukupa ilmu na katika kukupa tadabbur ya utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko pale inahusiana na ng'ombe. Pia vile vile kuna sura utakuta inaitwa Suratul Fil, sura ya ndovu. Naangalia katika miujiza ya Mwenyezi Mungu, Suratul Baqara ni ndefu hata mara 100 kuliko Suratul Fil. Na Suratul Baqara ni mnyama ng'ombe ambaye ni mnyama mdogo, lakini Suratul Fil ni fili ni mnyama ambaye ni mnyama mkubwa. Lakini angalia Suratul Fil ina aya chache sana, takriban ni aya 5 zikizidi sana. Suratul Baqara ina aya 200 mpaka 80 na takriban, na aya za Suratul Baqara ni ndefu. Aya moja katika Suratul Baqara inaweza kuwa ni Suratul Fili 3 ama 4 mpaka 5, aya moja. Kama mfano wa ayatul dayn, aya inayozungumzia masala ya dayn, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidayn faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil'adli wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah. Hii aya imechukua peji mzima. Ala itlaq, wanazuoni nasema ndio aya ndefu katika nini? Katika Qur'an. Na hakuna aya ndefu zaidi ya hii au aya ndefu ndefu sana zilizo katika Qur'an kama aya zilizoko katika Suratul Baqara. Kuna kama aya ya laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, nusu ya peji mzima. Kuna aya katika Suratul Baqara, wa atimmu al-hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi, ni nusu ya peji mzima. Kuna aya katika Suratul Baqara, uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasukum, ni nusu ya peji nzima. Hizi ndo aya ndefu katika Qur'an na zote zipo katika
Ni wetu wenyewe, ni lazima tujitunge.
Suratul Baqara. Katika majina ya wadudu kuna sura katika Qur'ani zaitwa Suratul Namli, sura ya tungu.
Fikiria kwamba itamalizika, yawe ndio basi.
Tungu ni mdudu, lakini inaitwa sura ya tungu. Lakini ukifuatilia kwa nini ikaitwa sura ya tungu, kuna kiswa chenye mazingatio makubwa sana, ambao tungu ni mdudu dhaifu, ni mdudu mnyonge, ni mdudu hata waweza tembea ukawaua 50 mpaka 100 kwa kuwakanyaga wewe kwa kiatu kimoja kwa mara moja.
Tutakwenda ikiwa tulitumia kwa njia nzuri, basi tutakwenda kupata, ikiwa kwa njia mbaya, tutakwenda
Lakini mazingatio ya tungu yaliyoko ndani ya Qur'ani, wewe mwanadamu unaonekana umeshindwa na tungu. Tungu ana kiongozi, si tunao viongozi?
kadhaa kadhaa.
Tungu wana taa, wanawatii viongozi wao. Kiongozi wao akitoa amri wote wanatii.
Jambo nimelisikia, sikusikia,
Je, sisi tuwatii viongozi wetu? Tungu wanazungumza na mitume.
sikuona, nadhani.
Nabii Suleiman, tungu alizungumza na Nabii Suleiman. Je, wewe wazungumza na Nabii Suleiman? Sasa ukifikiria vile visa vilivyoko ndani ya Qur'ani, pana ibra na mazingatio makubwa sana. Sababu hii ya kueleza majina ya sura ni sababu ya kwamba tumetoka katika Suratul Baqara, ahkamu za kisheria zilizoko katika Suratul Baqara, tuingia katika Suratul Al-Imran. Na vile vile kuna sura zimeitwa kwa majina ya jinsia. Kuna sura inaitwa sura ya wanawake. Mwenyezi Mungu alipowatukuza wanawake mpaka sura ikaitwa jina la wanawake, Suratul Nisa. Lakini angalia, hakuna sura inaitwa Suratul Rijal, lakini wanawake iko. Kwa hivyo hii ni mazingatio makubwa sana, kwa kuwa Hiki ni kitabu kweli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiasi ya akili ya mwanadamu ilivyokuwa finyo, hawezi kutaka kitu chake kitukuzwe, kiheshimiwe, na kwamba watu wapinga ile Qur'ani, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme sura hii iite ni Suratun Nahl, sura ya nyuki, au sura ya chungu, ama sura ya ndovu, ama sura ya ng'ombe. Wewe utaonekana hauna maana, lakini kwa kuwa si mtume alopanga haya nani? Ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Qur'ani, lidhalika alkitabu la raiba fihi. Kwa hakika siku ya leo katika kikao chetu hiki ni siku ya furaha, ni siku ya huzuni, kwa sababu leo ni siku ya mwisho ya darasa letu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tutafunga darasa letu, na ni ada yangu kwa miaka 9 takriban sasa hivi. Nilisema minane, si minane, ni 9. Kuanzia Imam Nizar awe hapa ni miaka 9 juzi nikizungumza naye. Nimeanza darasa hii, kila nikimaliza kumi la kwanza, ndugu zetu wanaoendesha Muslim Masi msabaka wa Qur'ani hapa, wakianza wao mimi hufunga kabisa, huwa nishafunga kabisa. Lakini safari hii nikaona kwa vile nimetulia hapa kidogo, zile mbawa mbawa zangu za kuruka kule na huku nimezipunguza, nikaona pia wacha wakimaliza Muslim Masi katika masala ya musabaqatul Qur'an pia niongeze siku mbili, na bil akhasi nimeongeza siku mbili hizi kwa sababu kulikuwa na maudhui ambazo tumezianza na tulikuwa hatujafanyaje, hatujazikamilisha, lakini jana nikaikamilisha maudhui ya riba. Kwa maratibu wetu katika msikiti wetu wa Baluchi, inafaa leo iwe ni siku ya interview. Sheikh Abdallah, uko tayari? Kwa wale maratibu, leo inafaa iwe ni siku ya interview, kwa sababu tumesomesha masai mingi sana. Naona chama nashika mkono wa kichwa kule, kama kusema ustadhi ashanilenga huyu, swala la kwanza itakuwa langu. Chama na sijali, utajibu wewe mwanachuoni bwana. Wallahi masomo mingi sana tuliyachukua katika darasa letu. Hapa nimeelezea maudhui tano takriban, maudhui tano, na kila maudhui ilizaa masomo ndani yake. Maudhui ya kwanza nilieleza kwanza kuhusu Ramadhani. Siku ya kwanza tukazungumza Ramadhani na ahkamu zake. Tukaja katika maudhui ya darasa letu tukazungumza maudhui ya radhaa, maudhui ya kunyonyesha. Hii maudhui ya kunyonyesha ndani yake kulikuwa na topic tisa ambazo tulizungumza hapa. Topic tulizozizungumza hapa katika maudhui ya kwanza ya kunyonyesha, tulizungumza Mwenyezi Mungu aliposema walwalidatu yurdi'na auladahunna. Ni nini maana ya tamko hili alwalidatu? Wale waliokuwa na mimi katika darasa ya kwanza walisikia ikhtilafu za wanazuoni, ni nini maana ya tamko alwalidatu, ni kina nani?
Kwamba ni wetu wenyewe, ni lazima tukumbuke,
Tukaenda katika topic ya pili. Je, katika masala ya radhaa ni lazima mama kumnyonyesha mwanawe?
kwamba mambo yatamalizika ya basi
Tukaeleza ikhtilafu za wanazuoni, tukaeleza na dalili za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume.
haya yote tutakwenda kuyafuta ikiwa tulizitumia kwa njia nzuri,
Tukaja katika topic ya tatu, ma hiya muddatu radhaa, ni upi muda wa kunyonya, muda wa kufaa kunyonya mpaka izingatiwe kwamba sharia imekubali kwamba huyo amenyonya.
na ikiwa tumezitumia ndoa zetu kwa njia mbaya, tutakwenda kupata mabaya.
Tukasema ni haulaini kamilaini, na wanazuoni wengine wakasema ni mwaka mmoja na miezi 6 kwa kauli ya Imamu Abu Hanifa.
Sikuona sikuona, sikuona, nasikia
Tukaeleza kwa upana na dalili na hadithi.
unasikia
Tukaja Kaja katika maudhui ya nne katika masala ya kunyonyesha, man ahqqu bilwalad, katika ile aya tuliyoisoma, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf.
Kinyume na sheria. Nimesikia, sikusikia, niliona, niliona, sikuona, kadhalika.
Ni nani ambaye ana haki ya mtoto? Nasaba ya mtoto ni ya mama ama ni ya nani? Ni ya baba. Mtoto wa nani? Tukaeleza maudhui haya kwa upana sana, kwa kuwa mtoto ni wa baba kulingana na ushahidi wa aya hii ya kunyonyesha. Maudhui ya tano tukaeleza ashahadatu ala radhaa, ushahidi wa kunyonyesha. Wewe umenyonya, umekwenda kumuoa mwanamke, akaja kinyanya akasema, wewe umemuoa huyu, una habari nyi wawili mmewanyonyesha nyi watoto wangu kwa kunyonya, kwa hivyo nyi wawili mtakuwa na ni ndugu, hiyo ndoa itakuwaje? Tukasema ushahidi wa kunyonya umekubaliwa kwa mama mmoja. Tukaeleza dalili na kisa kile cha Uqba bin al-Harith alipomuoa mraa katika Jahmia, kwamba ikabidi Uqba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie umuache mwanamke kwa sababu ya ushahidi wa mwanamke mmoja. Tukazungumza shahada ala radhaa. Tukazungumza katika masala ya radhaa, masala mtu akinyonya kwa mama ni mambo gani ambayo yanakuwa ni haramu kwa ule mama. Tukasema ya haramu min arradhaa ma ya haramu min nasab, itakuwa ni haramu kwa radhaa kama yale yalikuwa ni haramu katika nini? Katika nasaba. Tukaeleza masala ya an-nasikh wal mansukh katika ulumu al-Quran, kwa tuliposoma ile hadithi ya Aisha kwamba ashru radhaati yuharrimna kana fima unzila min al-Quran. Tukaeleza masala ya nasikh na mansukh, masala ya aya katika Qur'ani kufutwa, ikawa iko aya ndani ya Qur'an lakini hukumu yake imefutwa, na ikawa aya haipo ndani ya Qur'an lakini hukumu yake ipo. Tukaeleza kwa urefu masala kama haya ya nasikh na mansukh. Pia vile vile tukaeleza masala ya ala ayi imra'atin tajibu ujratu radhaa, ni mwanamke gani ambaye amefaa kupewa malipo ya kunyonyesha? Ni yule ambaye yuko kwenye ndoa au ni yule ambaye alikuwa ameachwa? Tukaeleza masala kama haya kwa upana. Pia tukaeleza fawaidu radhaa, faida za kunyonyesha, tukazitondoa faida tisa za kunyonyesha, ambazo faida hizi zingine zarudi kwa mama, zingine zarudi kwa mtoto, zingine zarudi kwa baba, zingine zarudi kwa wote, mama na baba na mtoto. Tukazieleza fawaidi za kunyonyesha kwa upana sana. Kwa hivyo hayo yote ni masala tisa katika masala ya radhaa tuliyonyonyesha. Haki billahi alaika kisharia, lau ulikuwa na mimi katika darasa hili, wewe ni mwanachuoni katika masala ya radhaa. Ukiulizwa Uislamu na kunyonyesha, basi waufahamu vizuri sana katika suala la kunyonyesha katika Uislamu au kuwata kitu. Aya ya kunyonyesha katika Uislamu ni tatu tulizieleza, au nne. Aya ya kwanza iko katika Surat Al-Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema walwalidatu yurdhina auladahun. Aya ya pili iko katika Surat At-Talaq, fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna. Aya ya tatu iko katika Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea kisa cha Nabii Allah Musa, wa harramna alaihim almaradhi'a. Na aya ya nne ipo katika sura nimeisahau, ipo aya ya nne katika masala ya kunyonyesha. Zote haya tuliyaeleza. Ikiwa ulikuwa na mimi vizuri katika darasa hili, hii ilmu ya kunyonya na kunyonyesha na ahkamu zake, ulikuwa wewe ushakuwa alim mwanachuoni. Kwa hivyo leo chama nikisema hapa nauliza masala ya kunyonya na kunyonyesha, najua nimefundisha nini na nilizungumza nini. Kwa hivyo tuulize masala haya ya masala ya kunyonyesha. Leo tufanye testi ndogo, Bwana Abdallah, wasemaje bwana? Fanya testi ndogo hivi nikiweka zawadi hapa masala yatajibiwa.
Nafikiri mfuko wangu umejaa hapa, sijui na 50,000 ama 100,000. Masuala yatajibiwa mkizitoa, au wasemaje? Mashaallah.
Askari wako katika mwili wetu,
Maudhui ya pili tuliyozungumza hapa katika darasa letu la leo, tulizungumza maudhui ya al-idda, mwanamke kukaa eda la kufiliwa.
lazima tujitunge, tusifikirie kama tutafanya mambo yakamalizika yawe ndio basi.
Mwenyezi Mungu aliposema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara.
Haya yote tutakwenda kuyapunguza ikiwa tulilitumia viungo wetu kuanzia
Hii maudhui hii ya idda ndani yake tukazaa masuala manne, ikawa ni topiki nne takriban.
tunakwenda na ikiwa tunatumia viungo wetu kwa njia mbaya, tutakwenda kupata mabaya.
Tulieleza masala ya idda, tukaeleza eda la kufiliwa na ahkamu zake, tukaeleza eda la mwanamke alowachwa talaka rajiia au talaka ya tatu ambayo ni talaka bai, talaka tatu, na talaka rajiia ni talaka ya kwanza na talaka ya pili.
Si tumesikia kadhaa kadhaa
Tukayaeleza hukumu ya eda lake, tukaeleza eda la mwenye mimba, mwanamke mwenye mimba eda lake ukaa vipi?
nilisikia,
Wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadhana hamlahunna, muda wa mwanamke mwenye mimba eda lake ni kuzaa.
niliona, sikuona.
Tukaeleza, tukaisema ahkamu za eda, ni eda lipi ambalo mwanamke haruhusiwi kujipamba na ni eda lipi ambalo mwanamke huruhusiwa kufanyaje? Kujipamba. Eda la talaka ya kwanza na ya pili, talaka rajiia, talaka ya kwanza na talaka ya pili, mwanamke amewajibishwa haswa ajipambe na asitoke kwenye nyumba, abadilishe mazingira ya nyumba, atafute zile nyuzi za kumtoa nyoka pangoni, atie rangi ya mdomo na rangi za kope na nyusi mpaka kitokezea umuone kama jini. Mwanamke ameambiwa ajipambe namna hiyo, ili kwa sababu ile ni talaka rajiia. Mzee akiingia aone na habari mimi nimekiata chuma hiki sifai. Na nguo pia sheria inasema avae zile nguo za baby cam, nguo za baby cam, ile nguo imemshika kila mahali, aonyesha kila kitu chake, na akitembea atembee ule mwendo wa halo, atembee mwendo huo kwamba assalamu alaikum na kuita, ili ule mume abadilishe ile fikra ya kuendelea na talaka, kumwacha arudi na asitoke kwenye nyumba, abaki kwenye nyumba ya mumewe. Talaka ya kwanza na talaka ya pili. Ama talaka ya tatu, mwanamke atolewa, aketi kwenye nyumba na hapewi chakula na hana haja ya kujipamba, kumpambia mzee, kwa sababu hata akijipamba hawezi, so mzee hawezi tena kumgusa, ishakuwa ni haramu kwake, si ndio? Mpaka aolewe. Na mwanamke ambaye hafai kujipamba ni mwanamke ambaye amefiliwa, eda la kufiliwa, hafai kujipamba mpaka amalize miezi 4 na siku 10. Hafai kujitia manukato wala kuoga pia kwa sabuni hizi zenye harufu kali. Atumie sabuni tu ya Sunlight, sabuni ya kawaida isafishe, wewe anakaa msafi tu kawaida, wala haruhusiwi kutia wanda wala kukata nyusi, wala kuona nyusi haziruhusiwi siku zote kisheria, ni haramu. Mwanamke hafai kutonga nyusi. Laana Allahu almutahajjiba walmutahajjibat, Mwenyezi Mungu amewalani mwenye kumkata mwenzake nyusi na mwenye kujichonga nyusi. Mwanamke hachongi nyusi katika Uislamu, na siku hizi imekuwa ni fashion kubwa sana, ile ni haramu katika Uislamu, mwanamke hafanyi. Kwa hiyo katika masala haya ya idda tukaeleza masala mingi. Baada ya kutoka masala ya idda, tukafuatiwa na aya zinazoeleza masala ya posa, alkhitba, posa. Tutafanya wanaita kizungu wanaitaje ile summary, si ndio? Leo kwa sababu tutafunga darasa tutafanya summary, ama tunafanya nini katika lugha nyingine? Recap. Wanasema wanaita recap, yani kufanya ufupisho yale tuliyoeleza katika masala tuliyoeleza. Ina maana wewe hata kama hukuja darasani hata siku moja, lakini leo umekuja darasa hili, basi utajua kwamba darasa la msikiti Baluchi kulizungumziwa nini. Darasa la baada ya kumaliza maudhui ya pili, maudhui ya idda, tukaingia maudhui ya tatu ambayo ni maudhui al-khitba, maudhui ya posa. La junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati an-nisa au aknantum fi anfusikum Alima Allahu, Mwenyezi Mungu kaendelea na zile aya akatueleza masala ya posa. Katika masala ya posa tukaeleza masala saba takriban, ahkam saba za posa. Moja kabisa ilikuwa ni kufaa mwanamume mwenyewe barobaro kwenda kumfuata mwanamke kumwambia, dada, nakupenda, nataka kukuoa.
Asbabu yako katika mwili wetu ni lazima tujiunge.
Hili limefaa kisheria, wala si makosa kibarobaro akamfuata msichana akamwambia, mimi nataka kufanyaje, kukuoa.
Usifikirie kwamba tutakwenda mambo yatamalizika yawe ndio basi.
Hili limefaa, na tukalieleza kwa dalili na hadithi zilizopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya yote tutakwenda kuyakuta ikiwa tulitumia viungo vyetu kwa njia nzuri, basi tutakwenda kupata mazuri, na ikiwa tutatumia viungo vyetu kwa njia mbaya, tutakwenda kupata mabaya.
Maudhui ya pili tukaeleza ardhul mar'ati nafsaha, mwanamke yeye mwenyewe kwenda kumfuata mwanamume, akasikia darasa za Ustaz Badi mzuri, akasikia Ustaz Badi sifa zake, basi yeye mwenyewe akajicommit, ustadhi bwana, mimi bwana napenda bwana ukisalisha tarawih, sauti yako mzuri, toka wapi Ustadh Badi waitwa hapa posta, nani bwana?
Si jambo nimesikia umesema labda sivyo,
Mimi naitwa fulani, nimeamua bwana, nimekupenda nioe.
kwenda kinyume na sheria. Jambo nimesikia,
Yafaa mwanamke. Kwa hivyo inshallah leo wako uko juu, sio ama wako.
nimeona, nimeona,
Kwa hivyo yafaa kisheria, ardhul mar'a nafsaha, mwanamke kujipeleka mwenyewe nafsi yako mwanamume kumwambia ataka kheri. Na tulieleza hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka kuna mwanamke binti wa Anas alipokuwa amekaa, yule mwanamke amekuja kwa Mtume kumwambia Mtume, nioe, wanionaje? Mtume, una haja kwangu? Wanitaka? Wanionaje ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Yule bwana, hizi hadithi ni mbili. Hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, vipi umtaki nipe mimi? Mtume akamwambia basi enda kamuoe wewe. Mwingine alipokuja huyu binti wa Anas akashangaa, akasema wa aura, aibu aibu, ma aqalla hayaaha, ni uchache ulioje mwanamke mwenye haya kumfuata mwanamume kumwambia nioe. Mtume akamwambia la, huyu mwanamke ni bora kuliko wewe kwa sababu ataka stara. Ataka nini? Ataka stara. Kwa hivyo hii ilikuwa yafaa katika sharia. Vile vile katika masala tuliyozungumzia, masala ya posa, ni wali baba kumfuata mwanamume barobaro, kumwambia bwana, mimi nimekupenda, hulka yako, tabia yako, twende kakuoze binti yangu, si aibu, yafaa. Na haya aliyafanya Sayyidina Umar bin al-Khattab kumwambia Sayyidina Abubakar njoo muoe Hafsa, na kumwambia Sayyidina Uthman njoo muoe nani? Muoe Hafsa. Kwa hivyo hivi yafaa, tukaeleza kwa dalili. Kisha katika masala ya posa tukaeleza masala ya an-nadharu ala al-makhtuba, kumwangalia mwanamke utakayemposa, kwenda ukamuona. Tukaeleza ahkamu zake, wanazuoni wamesema nini kuangaliwa mwanamke ni sehemu gani, ni uso na viganja vya mikono. Ikhtilafu za wanazuoni wengine wakasema hata yafaa kumwangalia mwili mzima maada sawatain, isipokuwa tu tupu ya mbele na tupu ya nyuma, madhahibu ya Daudi Dhahiri. Tukayaeleza kwa urefu haya, lakini tukasema haya ni madhhabu marjuu, hayana nguvu, shadh, ambao hayaendani na misingi ya kisharia. Tukayaeleza kwa urefu. Tukaeleza katika masala ni mwanamke gani ambao la tajuzu alkhitba, hufai kumposa mwanamke ambaye ameolewa, mwanamke ambaye ni haramu kwa kuwekwa nasaba, mwanamke ambaye yuko kwenye eda la talaka ya kwanza, talaka ya pili, hufai kumposa. Mwanamke pia akiwa kwenye eda la talaka ya ngapi? Ya tatu, hufai kumposa kwa swaraha. Wafaa kumposa kwa nini? Kwa mafumbo, kwa kinaya. Ukamwambia bwana, mwanamke kama wewe hufai uketi bila mume. Hujamwambia nakutaka, umwambie wewe hufai uketi bila nani? Bila mume. Ama ona mimi nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuweza kuishi na wanawake vizuri na kuangalia vizuri. Mimi alhamdulillah nashukuru, naheshimu wanawake. Manake ni maliza eda naja, si ndio? Manake ikiwa ni eda la talaka tatu ama ni eda la kufiliwa, wafaa kumposa mwanamke kimafumbo, lakini kisaraha hufai. Yote ni masala tulieleza katika masala ya posa. Tukaeleza taatul makhtuba, taa ya yule mwanamke aliyoposwa, taa yake iko kwa nani?
Afaa amtii yule aliyomposa kama mumewe mchumba wake tayari, ama amtii babake na wali wake. Twaa iko kwa wali wake, so yule akimpigia simu twende toka, au aje nyumbani aketi pale, yote tukaeleza kwa upana sana masala kama haya. Tulipomaliza maudhui hii ya nne ya alkhitba matatu, tukaingia maudhui ya nne ambayo nao ni maudhuu riba, maudhui ya riba. Sheikh Abdallah, hapa tulifunua kufunua kwelikweli. Maudhui haya tukayaeleza katika bunut khamsa bunut maudhu, tukaeleza bunudi tano. Ya kwanza ilikuwa darajatu tahrimi riba, riba ilivyoharamishwa Kiuislamu. Maanake riba ilikuweko, Mtume alipokuja akuta watu waamiliana muamala wa riba. Mletee Ustadh Mahdi kiti inshallah, mletee Ustadh Mahdi kiti. Muamala wa riba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuambia watu la ilaha illa Allah, alikuta watu waamiliana kwa riba, lakini riba haikuharamishwa kwa aya moja tu hivi ikiteremka ikaharamisha riba, kama vile ilivyoharamishwa pombe. Ilikuwa ni tahrimu tadarruji tashri'i, ilikuwa ni uharamisho wa tadriji ya upolepole wa kisharia.
Askari wako katika mwenyewe
Ikaja aya ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio ikaharamisha kabisa pombe, na kila aya ilikuwa na gap ya muda, teremka aya nyingine ili kuzoezeshwa.
ni lazima tujichunge, usifikiri kwamba tutayafanya mambo yatamalizika yakaja basi.
Wajua, katika masala ya mawili ya uraibu na mali, mwanadamu shekhe, uraibu kisha kumuafekti katika mwili, huwezi ukamwambia hata hapo kwa hapo, ni hatari, pengine aweza pata madhara, tegemea na namna ya uraibu.
Haya yote tutakwenda kuyatumia ikiwa tutatumia viungo vyetu kwa njia nzuri, basi tutakwenda kupata mazuri. Ikiwa tutatumia viungo vyetu kwa njia mbaya, tutakwenda mabaya.
Sasa unamfanyia ile pole pole pole, na Mwenyezi Mungu akatufundisha namna hii, ndio rehabilitation zilizoko sasa.
Siku sikuona sikuona,
Anafundishwa kuacha kwa pole pole pole.
sikuona.
Ikiwa mtu amekuwa chronic ni sawa kufanyiwa kwa utaratibu, aache kutaka.
Umesoma Qur'an,
Uislamu umekubali.
kinyume na sheria.
Ikiwa leo tutamwambia wewe usile unga sasa hivi, na akiata kula unga sasa hivi atakufa hapo hapo, ina maana gani?
Sikusikia, niliona, niliona, sikuona nadhania.
Tutakuja viteke pale na ziguu tumwangalie jamaa na nini, kumbe leo basi afuatiliziwe kwa utaratibu mpaka aende ile wanahitaji katika mwili Ghazali, ile chronic wanahitaji katika mwili steam, sio ama arosto ile waitoe kwa utaratibu, ni sawa kisheria. Hata ulama wamefutu masala kama haya kwa utaratibu, ili tusipoteze ile nafsi, kuchunga ile nafsi. Na pia vile vile katika kuharamishwa riba, kwa sababu riba iharamishwe kwa upole pole, kwa sababu mwanadamu siku zote wa innahu lihubbil khairi la shadidi. Tukaeleza masala haya, mwanadamu ambiwe bwana, acha tu hivi ghafla pesa zako zote zimekuwa ni haramu, yataka moyo shekhi. Kuna wengine watasema haiwezekani. Sasa zikaya aya za utaratibu taratibu kuharamisha riba, mpaka ilipoteremka aya ya mwisho kuharamisha kabisa, ikawa kila mmoja tayari washapunguza sana ile riba, ikawa hakuna tena riba, ni kidogo sana iliyobakia katika tulioyaeleza katika darasa letu katika masala ya riba. Tulieleza afatu riba fil mujtama, maafa ya riba, namna mwenye riba alivyolaaniwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume. Mwenye riba athari ya dhambi ya riba ukubwa wake ni kama wewe kumuingilia nani? Udogo wake. Riba ndogo, ile riba ndogo ni kama kumuingilia nani? Kumuingilia mamako. Tukayaeleza haya riba kubwa kiasi gani, tukayaeleza kwa urefu, tukaeleza hikma za kuharamishwa riba, tukataja maneno aliyosema Ibn Rushd al-Hafidi katika kitabu chake cha Bidayatul Mujtahid, na tukaeleza maneno ya Said Sabiq ambaye ametunga kitabu cha Fiqh Sunna, tukaeleza yale maelezo ya hikma, kwa nini riba ikaharamishwa, hikma zake ni zipi. Tukaeleza. Baada ya kuja hapo, tukaeleza ayanu riba, zile vitu ambavyo ndani vinaingia nini riba, ambao takriban tukataja vitu vingapi? Vitu sita. Ayanu riba: aldhahabu bildhahabi walfidda bilfidda walburru bilburri walshairi bilshairi waltamru biltamri. Tukataja walmilh bilmilh, zile ayanu riba, na tukasema ilali zake. Ila kwa nini dhahabu iwe Itakuwa ni riba. Tukasema sababu yake ni kwamba ni thamaniyatul athman, ni thamani ya kila kitu, ndio ikawa ndani yake kuna riba, ndio ikataadiba kwenye pesa zetu, ikawa zote ni riba. Tukayaeleza kwa urefu, tukasema kwa nini kutajwe tende, shairi, ngano, chumvi. Tukasema kwa sababu hizi ni ila ni at-tu'um katika wanazuoni walivyoeleza Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa asema ni al-iktiyat, Imamu Abu Malik asema ni al-iktiyat wal-iddikhar. Tukaeleza masala yote haya katika masala ya riba. Mlango wa mwisho tuliomalizia, ambao tulimalizia jana, ni masala ya bei, ambao ndio maudhui ya tano na ndio maudhui ya mwisho. Tukazungumzia bei, namna ya kuuziana na zile bei zilizosihi katika Uislamu. Tukazieleza bei ya murabaha ni ipi jana tukaeleza, na tukaieleza vile inavyofanywa sasa hivi katika mabanki na katika jamii, na tukaeleza bei ya salam, bei salam, na bei ya salam ni ipi na watu wanavyoifanya sasa hivi. Tukaeleza, kama makumbuka, tukapiga mfano wa mtu ataka kujenga nyumba, hajajenga nyumba, lakini yeye akachukua pesa za watu kabisa. Ghazali akatupa mfano wa samaki wako Malindi, hajawanunua lakini tayari ashachukua pesa za watu kabisa. Tukayaeleza yale masala kwa upana. Bai'ul araya tukaeleza kusuhi kwake, na bai'ul muzabana tukaeleza uharamu wake kwamba hii bei haiswihi. Tukaeleza bai'ul arbun, hii ni bei gani? Bei ya deposit.
Katika mwili wetu
Bai'ul arbun, bei ya deposit, tukaeleza kusuhi kwake na kutosuhi kwake.
ni lazima tujichunge
Usuhi wakati ikiwa ile deposit itarudi kwako ikiwa kufanyaje, hukuweza kukamilisha.
kwamba yatamalizika
Lakini ikiwa ni sharti kwamba ile deposit uliweka, ikiwa hukuweza kukamilisha, basi imekula kwako, deposit yako imeenda.
kuyafuta, ikiwa tulitumia
Hiyo ndio bai'ul arbun, hiyo haiswihi.
nzuri, basi tutakwenda kupata, na ikiwa tulitumia viungo wetu mabaya, tutakwenda mabaya.
Tukaieleza bai'u simsar, bei ya udalali, bei ya udalali. Udalali tukasema kwamba ni bei inayosihi, na tukaieleza dalili zake katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio tukakomea hapo.
Jambo nasema
Takriban maudhuu tulioeleza ni matano, lakini zile asila na bunudi tulizozieleza zilikuwa ni 31, bunudi 31.
na sheria yangu niliona, sikuona nadhani
Kwa hivyo inshallah tumepita katika ahkamu za kisheria katika mawadhi'i 31, na leo badala ya kuianza hii maudhui ya katika Suratul Imran hatutaianza, lakini tujue tu kwamba mwakani Mungu akitujalia uhai na uzima, siku ya kwanza tukifungua darasa letu tunaanza na ahkamu zilizopo katika Suratu Ali Imran, na tena tunaanza na mambo moto moto yanayohusiana muamala wa Muislamu na kafiri, muamala wa Muislamu na Yahudi, muamala wa Muislamu kuamaliana na wasiokuwa nani, wasiokuwa Waislamu. Inshallah hiyo ndio itakuwa mada Ramadhani itakayojaaliwa tutakaofungua nao darasa letu. Inshallah mimi mpaka hapa naomba dua zenu, ikiwa kuna mahali niliulizwa suala, tulikuwa tukitoa nafasi za masuala matatu manne mpaka matano kwa siku. Leo inshallah naomba mimi kukomea hapa, mniombee dua na mimi pia nawaombea dua. Inshallah Mwenyezi Mungu atatutakabalia amali hii tuliyofanya, atatujalia katika mizani ya hasanati zetu na atutie katika wale mutaqaa minan nar, tutakaokuwa ni wenye kuwatahuri na moto. Allahumma minan nari wal jahimi ya Rabbi fasallimna wa ila rahmatika wa ridwanika ya Rabbi faqarribna. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, atutakabalie durusi zetu tulizofanya, atutakabalie vikao vyetu tulivyokaa kwa ajili ya kusikiza mafunzo yanayotokamana na kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Taala, mimi leo na furaha kwa kuwa shekhe wangu kiongozi wetu hapa katika dawa mbele ya kibla Ustadh Mahdi, yeye ndiye mzee wetu hapa, mshauri wetu sisi kama watoto wake.
Yeye ndio utushauri, utuongoza, twendeni hivi, tufanyeni hivi, kwa sababu yeye amekuwa hapa katika msikiti kunieleza yeye mwenyewe msikiti wa Baluchi miaka 40, so 40 na kuanzia 1882 amekuwa 1982, 1983. Mimi sijazaliwa Bwana Chama, 1982 mimi sijazaliwa. Mimi nimezaliwa 1984 ndio nimeona jua na nimekuja hapa. Ustadh Mahdi yeye ni kama kiongozi wangu katika dawa, na mimi huwa namsikiza, na bila akhasi ndugu yangu Nizar ambaye yeye ni mdogo wangu, ni imamu hapa. Nizar amezaliwa 1985, 1985, 86 kitu kama hivyo. Sasa yeye ndiye mshiriki wake, na mimi nimependa leo siku ya mwisho kufunga, Ustadh Mahdi yeye ndio atukamilishie na mulahadha, na ningetamani lao ingepata haya maudhu kuanzia mwanzo vile tulivyoeleza, manake leo nimefanya summary, lakini amepata huku mwisho mwisho naeleza vile nimeweza kuendesha darasa hili. Inshallah Ustadh Mahdi, nafasi ni yako kwa mulahadha, na utufungie kabisa na dua. Chaman, hakuna nafasi ya maswala, kwa hivyo umeokoka. Sio na wasiwasi. Bwana Sheikh Abdallah, hakuna nafasi ya maswala, umeokoka na maswala, hakuna kufanya wasiwasi. Inshallah Sheikh Mahdi na maratibu zangu nyote nawapenda katika darasa langu, na ninafurahi, na ile furaha anayojua ndani ya moyo wangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyote nawashukuru kwa sababu mimi kuandaa darasa na kuja kuketi hapa, lau ningekuwa naja kuketi peke yangu, ingekuwa mimi peke yangu, singeweza kuendesha darasa hili kwa siku 17 katika mwezi wa Ramadhani, singeweza kuliendesha ikiwa nazungumza peke yangu. Hizi vitabu mnazo pale tele kwenye maktaba, lakini sifungui kitabu hata kimoja isipokuwa nikijua nitakuelimisha wenzangu, na mimi huchukua kitabu kwa sababu yenu mimi pia nimefaidika, kwa sababu nimepata kusoma, kupata kufanya murajaa, vitu vingi nimepata kujikumbusha. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na nyinyi kunisaidia pia kuweza kurudi kusoma na kurudi kujikumbusha mingi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kifupi kwamba wakati umekwenda na wengine wakaa mbali, yaliyozungumzwa alhamdulillah,
Askari wako katika mwili wetu wenyewe. Ni lazima tujitunge.
na nyinyi mlioko hapa
Usifikirie kwamba tutayafanya mambo yatamalizika yawe ndiyo basi.
ndio munayemsomesha yeye huyu. Leo kwamba nyinyi hamuko, angaliketi usiku akaenda akatwalii, na kila ambaye kwamba ni dai,
Haya yote tutakwenda kuyafuta ikiwa tulivitumia viungo wetu kwa mazuri, basi tutakwenda kupata mazuri, na ikiwa tumevitumia viungo wetu mabaya, tutakwenda kupata mabaya.
hakuna dai hata mmoja ambaye kwamba aenda mahali kuizungumza akawa hakupitia nyumbani kuangalia nenda izungumza nini.
Usione yangu, umeona ama sikuona?
Kama alivyosema hiki kitabu kiko ndani ya kabati, lakini alipojua kwa kwamba hajazungumza na nyinyi kujipa faida yeye, yeye alisomesha na wapa faida wengineo, tayari atakaa kwenye meza
Mimi sikuona, nimesikia. Ni makosa yangu, nimesikia, sikusikia. Niliona, sikuona, nadhania.
usiku watu wamelala, yeye yuko macho. Na ndio dai yoyote, watu wakilala, yeye yuko macho, yuangalia kwamba kesho nenda kuwafaidisha watu jambo gani, iwe manufaa kwake yeye na manufaa kwa wale ambao kwamba wenye kusikiliza. Wakati nilipokuwa Masri, shekhi wangu alipokuja akatuuliza, je, mwajua mimi nimekuja kwa ajili ya nini? Nikamjibu nikamwambia, jita lituallimana mimma yanfauna wa yanfaa al-akharin, unkuja kutufundisha sisi yatufae sisi na sisi tukiondoka hapa tukaenda mijini kwetu yawafai wengine. Akaamba saha matakul, Sawa uliposema. Kwa hivi mwenye kufundisha huwa anafundisha kujinufaisha yeye, mwenye kufundisha au mwenye kudarisisha adarisisha kujinufaisha yeye na adarisisha kuwanufaisha na wengineo, na ndivyo ilivyo. Na wale kun aliman, kuwa ni mjuzi mwenyewe, au mutaalliman, au mwenye kujifundisha, au mustamian, au mwenye kusikiliza, au muhibban, au mwenye kupenda. Fala takun khamisa, usiwe mtu wa tano, fatahlika, ukaangamia, ukawa hutaki kusikiliza, na ukiambiwa tuende mahali fulani hutaki, na ukiingia msikitini kwa mfano watu wamekaa wasikiliza darsa, wewe watoka kwa mbio. Hii ni hatari. Alaikum kisa, dakika mbili nikimalizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidarisisha, masahaba wakimsikiliza, wakiingia watu watatu. Walipoingia ule mmoja moja kwa moja akaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kumuona vile anavyozungumza, na wengine huwapenda yule mzungumzaji anapozungumza, yule mwenye kusikiliza awe amtizama uso kwa uso. Yule mwingine akaenda akajifita pembeni, mwingine akashika njia akaenda zake. Alipomaliza darsa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nawapa habari juu ya watu watatu. Alladhi awa awa Allahu ilayhi, yule aliyejikusanya kusanya akakatakata watu akaja mpaka mbele, na Mwenyezi Mungu naye amemkusanya kusanya. Walladhi istahya istahya Allahu minhu, na yule aliyeona haya akawa hawezi kusogea mbele, akaenda akajifita pahali, na Mwenyezi Mungu amemtukulia kwa zile zile haya zake. Walladhi a'rada a'rada Allahu anhu, na yule aliyeipa mgongo akaona nisikilize nini hapa, basi a'rada Allahu anhu, na Mwenyezi Mungu naye amemtupilia mbali. Ndio wala takun khamisa, usiwe mtu wa tano, fatahlika. Walhamdulillah, kama alivyosema mwanangu huyo Muhammadi kwamba niko hapa kwa muda mrefu. Nilipokuja hapa sikujileta mimi mwenyewe, kuna watu na wao walionishika. Chairman Shabibu ndio alikuwa mkono wangu wa kulia. Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema ndugu yetu Bayani, ndio walikuwa vinara wenyewe wa msikiti huu hapa. Alhamdulillah, akiwa yuko Mwalimu Suleimani ndiye alikuwa imamu hapa, lakini mara nyingi akiniatia mimi bado ni barobaro hapo, akiniatia msikiti na Shabib Chairman Alhaj na Bayani wao wakawa ndio mato yangu wanachizama. Nikienda kombo wanaambia ni hivi, na nikienda sawa wakinitilia nguvu ni hivi, na ndivyo ilivyo. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alipoanza kushika uongozi alisema hivi, jamanini, jukumu mmepewa hili, nikiwa katika sawa nisaidieni, na nikiwa katika makosa nikosoeni. Huo ndio uongozi. Na alhamdulillah tukawa pamoja mpaka Mwalimu Suleimani alipoondoka akashika Sheikh Yusuf, Mungu amweke pema penye wema, ni mtu mzima wangu na alikuwa pia ni mtu mzima wa hawa waliokuwako Bayani na Shabibu, tukishirikiana pamoja alhamdulillah, akiniweka mbele nani huyo Sheikh Yusuf, ikiwa na ushirikiano na Shabibu na Bayani yale yale. Nawaambia hawa, Sheikh Yusuf alikuwa amenichukua mimi Ni kijana, yeye ni mtu mzima, yeye mbata, mimi ni watoto wa bata, lakini kaliza mimi mbele. Na siku zote bata hukaliza watoto wake mbele, yeye akakaa nyuma. Basi Sheikh Yusuf alikuwa bata, lakini hata mimi mtoto wake mbele. Na mimi kwa hivi leo alhamdulillah, Ustadhi Muhammad na Nizari na mwingineo kama mfano hawa wanafunzi wangu waliowasomesha, walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu, na wanafunzi ndani ya Mombasa hii 5,000. Mimi nasomesha ikiwa umri wangu miaka 13. Umri wangu miaka 13 nasomesha. Alhamdulillah, wote mimi ni bata, nimewata watoto wangu mbele. Na hawa nilipowajua vile vile nikawaambia, nyinyi mtakuwa mbele, mimi nitakuwa nyuma yenu. Maana kwa nini bata awe ataka nyuma, atawata watoto wake mbele? Likitokea jambo lolote ana tayari ashawahami, sendeni huku, rudini huku. Kuna mwewa yule yataka kwa jukwaa tukua, enda kwa vamia akajifua akawafunika. Kuna hatari yoyote mbele kule, kuna nyoka, yeye sasa hapo anapigana na nyoka, awahame watoto wake. Na sisi ndivyo hivyo hivyo wahami hawa watoto wetu. Wabillahi at-tawfiq. Mwenyezi Mungu atujazie kheri, atulipe yaliyo mazuri. Na Muhammad asema tumuombee dua, tayari tutamwombea dua, lakini tusiwe wachoyo, tutatanganya dua kwa jamii, tusiombe dua kwa mufradi, tusiregeshe dua kwake yeye kwa mufradi. Allahumma ja'alhu, Allahumma ja'alhu, Allahumma atihi, Allahumma atina. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman yanfa'una. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-tafasir. Allahumma arzuqna fahma an-nabiyyin. Allahumma arzuqna hifdha al-mursalin. وافتح لنا يا رب فتوح العارفين، وافتح لنا يا رب فتوح العارفين.
Askari wako katika mji wetu wenyewe,
اللهم انظرنا بعين الرحمة والشفقة وأنت أرحم الراحمين.
ni lazima tukumbuke,
اللهم يا ربي واغفر إمامنا السابق الشيخ يوسف، واغفر القائد الشيخ بياني، اللهم اغفر لهم وارحمهم.
tusifikirie kwamba tukifanya mambo yamalizika ndiyo basi. Haya yote tutakwenda kuyafuta ikiwa tulitumia viungo wetu kwa njia nzuri, basi tutakwenda kupata.
والذين سبقونا من قبل كانوا أسسوا هذا المسجد, wale ambao kwamba waliweka msingi huu hapa mpaka ikafikiria hapa na kuongozwa na wengineo.
Ikiwa tumetumia viungo vyetu kwa njia mbaya, tutakwenda kupata mabaya.
Alhamdulillah, kina Shabibu na kina Bayani, ulikuwa msikiti kidogo mpaka ukafika hapa, juhudi zao na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu awafikie kila la khairi, iwe ni mizanu hasanatihim yawm al-qiyama.
Si haya tumeona
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
kusema kadhaa kadhaa, basi sivyo, makosa wamefanyika sheria.
Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuna ila hubbika wa hubba nabiyyika wa safiyyika wa khalilika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Jambo nimesikia, nilisikia, sikusikia, niliona, raha dunia.
Hadha ad-du'a ya rabbi wa minka al-ijaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan.
Naam, sio durus kwa kwangu zimekatika, bali niko na barnamij msikiti Shibu kwa durusi ya Sheikh Izzuddin, kuna siku tatu pale au mbili hunipatia. Pia niko na durus pale msikiti Nuru Bondeni baada ya asri. Wa zamani nilikuwa na siku sita msikiti Nuru Bondeni, lakini zimepungua siku hizi, ima hupata siku moja ama hupata siku mbili. Pia niko na durus pale Masjid Sharif Ali ambayo itakuwa ni Jumamosi baada ya asri, na darsa pale nimealikwa na misikiti mingine. Pia huwa nina safari nyingi mimi za kusafiri, bila akhasi katika hili kumi la pili. Pengine huenda Gasi, tukaenda Wasini, tukaenda Kaloleni huko, tukaenda tukazunguka kidogo kama siku 4 5, kwa siku za kuzunguka nje ya Mombasa. Lakini safari hii sikuweza kuzifanya hizo safari kwa sababu ya hapa msikitini, kwa sababu mara nyingine kwa tukienda hata tukilala, tukaenda kilala Wasini, tukilala Gasi. Lakini safari hii sikuweza kwa sababu ya kuwa hapa msikitini nimekuwa kama imamu wa wakala wa kumshikililia al-Imam Nizari. Inshallah, kwa yule ambaye atakakufuatilizia pengine durusi zote zilizofanywa hapa msikitini na durusi zote zangu ambazo zinaendelea na zitakazoendelea, Atazipata katika channel ya Ustadh Badi. Haya yote tuliyoeleza, mambo ya kunyonyesha, mambo ya posa, mambo ya eda, yote yapatikana katika channel ya YouTube ya Ustadh Badi. Shukran wa jazakumullahu khairan.